Katika kuhakikisha vijana na makundi mbalimbali ya kijamii yanasikilizwa, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile Novemba 27, 2025 ameandaa kongamano kubwa la kuwaweka vijana na makundi hayo ya kijamii pamoja bila kujali dini wala tofauti za kisiasa. Kupitia kongamano hilo lililohusisha amani na utulivu ndani ya wilaya ya Sumbawanga, vijana na viongozi wengine wa kisiasa waliweza kutoa kero zao.
Bila haki hakuna amani. Na niseme tu, Tanzania hatukuwa na hizo tabia za maandamano, wala hatuna tabia hizo, wala hatuna mpango huu, isipokuwa haki ichukue mkondo wake. Sina ugomvi na mkuu wa wilaya, sina ugomvi na rais, nina ugomvi na watu wanaoteuliwa na rais. Watu hao wanaoteuliwa na rais ndio wanaotutesa sisi wa Tanzania. Kwa mheshimiwa, naomba Mheshimiwa Rais akitoa amri watu watekeleze amri zake badala ya kufanya matakwa yao.
Haki, uhuru ni vitu vinavyoendana pamoja na amani. Kwa tunapoimba amani, tuimbe haki, tuimbe uhuru wa mtu mmoja mmoja. Sisi kama wananchi, wajibu wetu wakati fulani kupitia makongamano kama haya tunaweza tukawa tunakumbushana. Na nikuombe kwamba endapo utakutana na message imekulenga, huenda imekuumiza, ipokee.
Sasa ni kwa nini tumefika hapa? Pengine ndicho kinachotukutanisha hapa ili tuweze kupata majibu, na ni vema mkawa tayari kusikiliza, japokuwa natambua msisitizo wako kwamba tunafanya hivyo tukiwa na lengo la kuhakikisha kwamba tunajenga nchi yetu na kuhakikisha kwamba kilichotokea tarehe 29 hakiwezi kutokea tena. Kwani nchi ikienda lockdown watu wanajua madhara hayo. Unasema tunafuga kuku. Baada ya maandamano chakula cha kuku hapa kipo. Kuku anakufa, watu wanapoteza mtaji. Sasa tutatokaje hapa? Kwanza, hatua ya kwanza uliyoichukua kuwasikiliza watu, ujue wanawaza nini na nini kitakachotokea. Lakini pili ni kuwa wa kweli. Mimi naombe vijana wenzangu, of course wanajaribu kusingizia Chadema, lakini mimi siamini kama ni Chadema. Tutumie kila mbinu inayowezekana kuhakikisha kwamba tunaweza tukailinda amani.
Kufuatia juhudi hizo, viongozi wa kisiasa wamepongeza hatua hiyo ya serikali kuwakutanisha na kuwasikiliza ili kujenga uhusiano mzuri baina ya viongozi wa serikali na makundi mbalimbali ya kijamii.
Kwanza nimekushukuru kwa sababu toka nione wakuu wa wilaya ndio mkuu wa wilaya wa kwanza kuanzisha kongamano, na ningemwomba hata awe ndio mtu wa kwanza kwa hili kujifunza kuitisha vikundi vyote vya halmashauri ya Sumbawanga mjini, avitisha vipe semina, avipe utaratibu kwamba kwa nini huyu anapata huyu anakosa, ili sisi vijana tupumue, tuache kuandamana, tuache kuchoma hivyo mnavyosema tunachoma. Tunachoma kwa sababu tuna hasira, tunashindwa sehemu ya kutolea hasira yetu. Ndio maana tunasema tunaanza na nyumba ya Nyakia, kwa sababu Nyakia ni kijana mwenzetu, kwa nini amepata sisi tumekosa? Lakini kama Dasi angetuambia bwana, hawa wanapata kwa sababu wanafanya 1 2 3, na nyie muweze kupata mfanye 1 2 3, na sio mapendeleo kwamba isionekane ya Mungu kwa sababu yuko ACT Wazalendo basi ndo haruhusiwi kupewa, au ndugu yangu mkono kwa sababu yuko Chadema haruhusiwi kupewa, apewa CCM. Hapana, hii nchi ni ya sisi wote, na kila Mtanzania ana haki ya kula keki ya taifa lake. Ndio maana kodi tunayolipa tunalipa sisi wote wa vyama vyote.
Sisi vijana tunahitaji kusikilizwa na serikali zetu kutoka awamu ya kwanza mpaka ya sita imekuwa ikituwekea, ikitutegea sikio na kutusikiliza sisi vijana, na imekuwa ikituwekea mipango madhubuti ya kuhakikisha vijana tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hilo tunapongeza, lakini katika wale waliopewa dhamana wako wachache hawaendi kutendea yale waliotusikiliza. Hayo ndiyo ambayo ukiyatafuta kwenye mioyo ya vijana walioingia, wana mambo, ndio zile sababu zao binafsi. Nimeenda kwa dasi, nimeomba mkopo wa 10%, nimeambiwa sijakizi vigezo hivi. Mimi nachukulia kama dasi kaona kwamba mimi hanijui. Lakini kumbe sio hanijui, ni kweli sijatimiza vigezo, lakini hajanipa njia ni namna gani naweza kuvitimiza vile vigezo. Kwa yale yanayotoka nayo kule ndio yanayonifanya mimi najaa hasira na kwamba hii nchi ni ya wale wale. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umezungumza kauli moja hapa. Kila mtoto anatazama kiongozi wake wa familia nini anachokifanya. Kama baba ni siasa, mtoto atakwenda kwenye siasa huko huko. Na hii mara nyingi nimekuwa nikizungumza huko.
Amekaa pale kwa mtoto wa fulani, unamuuliza sasa, wewe mtoto wako anaweza akakaa pale? Umemwandaa ili akae pale kama kile kinakuchukiza? Haya tunaoenda kuanza kushutumu kwamba mtu fulani amekaa pale yanatokana na sisi huku nyuma tunashindwa kutengeneza nini tuweze kwenda kuweka pale. Tunamlaumu kiongozi kukaa pale na tunatoka kwenda kuharibu miundombinu ya serikali. Hata huyo unayemtaka tu anatakiwa kakae pale pale ulipoenda kuchoma. Sasa haya, umemtoa yule, huyo unataka wewe anaenda kukaa wapi? Kilicho katika shida ya sisi vijana, tunaamini kufanya vurugu ndio uzalendo. Lakini hiyo sio uzalendo. Ili huu uzalendo upenye, tunahitaji mikusanyiko kama hii ili tuweze kuambizana na kuambiwa namna gani ya uzalendo.
Lazima tutafute umoja wa kitaifa, tukae pamoja, tuizungumze amani, tuzungumze maendeleo, alafu mwisho wa siku tuone huo uhuru na haki. Lakini tumesema mzee Mwananzila yeye atatukumbusha uhuru ni nini, tumetoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi, kwa sababu yeye ni kiongozi mzoefu.